Katika mji fulani palikuwa na kijana wa form 2. Yule kijana akilala akiamka asubuhi anakuwa ameharibika. Kijana wa kiume wa form 2 akilala akiamka ameharibika. Si mpaka hapa nyinyi mmenielewa? Yaani analala pakikicha asubuhi yuko hoi tabani, amekwisha haribika kijana wa kiume. Akaja kwa mashehe akawaeleza mashehe, mimi na mtihani mmoja, nikilala nikiamka na kutwa nimeharibika. Shehe akamwambia usipate tabu yoyote, tafuta maji. Akaja na maji, kisha yale maji utatazama, ikafanyika dua. Ilipofika usiku, kijana nyumbani kwake amelala. Usiku wa saa 8 kwenda saa 9, yule kijana anamwona kuna mtu anampiga piga hivi, anampapasa papasa, anampunguza baadhi ya nguo. Pale pale kijana akastuka, akawasha taa, tamaki baada kuwaka, babake mzazi mwenyewe, baba huyo mzazi, baba wa kuzaa, akapiga makelele ndani ya mji wa Arusha, Nganaru, mashehe wakaenda pale wakaita, na kijana kaeko pale akahadithia, akasema jambo hili baba anifanyia. Baba akaulizwa, kwa nini unafanya hivi? Akasema mimi nimekwenda kwa mganga wa kishirikina, nikamwambia mganga nataka utajiri. Akanieleza mganga ili nipate utajiri, akanipatia masharti matatu tu. Sharti la kwanza akaniambia mganga, mama yangu mzazi ni muue. Nikasema hilo siliwezi hata kwa dawa. Akaamba kama hilo liwezi basi muue mke wako bwana. Akasema hiyo mimi siliwezi. Takupatia dawa, hizi dawa utatumia, utamuingilia mwanao wa kiume kinyume na maumbile, utapakaa kwa njia ya kichawi, hatojua. Inna lillahi. Kila unapokwenda safari yako wewe kidogo kidogo, na ndio utajiri wako utaongezeka hatua kwa hatua. Yaani kila akienda mara nyumba moja, nyumba mbili, nyumba nne, ana mafuso, amekuwa tajiri kwa mambo ya kijinga kabisa.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.